Tulikuwa na semina maalum kabisa ya staff wa klabu ya Azam FC katika lengo la kuelekea katika tukio letu ambalo litafanyika tarehe 13, ambapo miamba miwili itakutana, kwa maana Azampesa ambao wanasema ni Vimba na Azampesa, lakini pia Azam Football Club kwa maana slogan yetu ni timu bora bidhaa bora. Kwa leo tulikuwa na mkufunzi wetu Bwana Frederick ambaye ametoka Azampesa katika kuhakikisha kwamba mipango na mikakati ya kuelekea jambo letu la tarehe 13 inafanikiwa. Kwa tumeanza maandalizi ya ndani kuhakikisha kwamba wadau na fans wa klabu ya Azam FC na Watanzania waweze siku hiyo ya tarehe 13 na kuendelea waweze kupata kitu kilichokuwa bora kabisa.
Kwa majina naitwa Frederick Michael, natokea Azampesa, tupo pale Masaki. Leo tumekuwa hapa na hapa Azam FC, tupo hapa Chamazi. Tumekwisha kufanya training kwa ajili ya tukio letu ambalo litakwenda kufanyika tarehe 13. Tunamshukuru Mungu, training imekwenda vizuri na mengine yatafuata. Kwa hiyo mkae mkao wa kula. Azam FC na Azampesa, miamba miwili imekutana kwa ajili ya tukio hili. Tukutane tarehe 13.
Kwa majina anaitwa Mwanaharusi Sultani Luambo. Nashukuru kwa training niliyopata leo kwa tukio linalokuja la tarehe 13. Tunashukuru mabosi wetu kwa kutuwezesha, kwa kutuongezea ujuzi. Tunamshukuru Mungu tufike hiyo siku.
Kwa majina naitwa Shabani Abdalla Hassani, ni mfanyakazi wa Azam FC. Napenda kuchukua fursa hii ama nafasi hii kuwajulisha Watanzania wote kwamba tuna jambo letu tarehe 13 ambapo miamba miwili ama mafahali mawili watakutana. Itakuwa ni furaha kubwa sana tarehe 13 tutakapofika. Kwa hiyo naomba kuchukua fursa hii kuwatangazia Watanzania wote kwa kwamba tarehe 13 msikose. Mimi mwenyewe Shabani Abdalla Hassani nitakuwepo.
Jina naitwa Jeremia Peter Mbasha. Niko hapa kwa ajili ya kupata mafunzo. Tumefurahi sana kupata mafunzo ya tarehe 13 ambayo kutakuwa na jambo letu kubwa sana. Kwa hiyo mashabiki wapenzi wa Azam FC na Azampesa tunawakaribisha. Hiyo siku si ya kukosa. Wote mfike, mje mjionee. Mabadiliko yanakuja ndani ya Azam FC.
Naitwa Mr. Mpapai, mdau wa Azam FC, pia ni katibu wa Azam Veterani. Natoa shukrani zangu za dhati kwa Azampesa kwa semina waliotuongoza hapa. Mapokeo tumepokea vizuri na jambo kuja vizuri. Tarehe 13 tuna jambo letu. Tarehe 13 narudia, tuna jambo letu.